Sisi huku ibada ile ya saa 2, jinsi ambavyo viti vilikuwa vimejaa na watu wamejaa huku kote wamejaa, na ndio pale tukaona jinsi ambavyo kanisa letu hapa la upande huu limekuwa dogo. Naona jinsi lile la kule SMC lilivyo kubwa, na kwamba tukifika kule tunaingia wote. Kwa hiyo nikasema nafikiri na wenzetu nao wanajenga, ndio maana kule Mazimbu nako, maana nao wana kanisa kule ambalo na mimi nilishawahi kufika pale nikaliona. Sasa nikaongea na mwanafunzi mmoja, dada mmoja ambaye alikuwa anakuja ile ibada ya saa 2, nikamwambia na wenzetu hapa naona viti vimejaa mpaka nje. Akasema baba, ni kwa sababu ya mitihani. Akasema ni kwa sababu ya mitihani. Akasema kumbe. Lakini sasa nafikiri kuna kitu cha zaidi ya mitihani. Nafikiri kuna kitu cha zaidi ya mitihani. Kwa upande mwingine tukitafakari vizuri, nadhani kuna kitu cha zaidi ya mitihani, kwa sababu ingetosha na hofu ya mitihani mtu kubaki huko aseme leo ninasoma sitakwenda kanisani. Kwa hiyo ni zaidi ya ile hofu nafikiri. Inaonyesha kuna tumaini mahali, pamoja na kwamba linakuja wakati ambapo sasa ndio kuna tukio fulani, lakini inaonyesha imani na tumaini mahali fulani. Maana nafikiri sio kitu cha kawaida pia kuja kipindi hicho. Kuna wengine ambao hawajaweza kuja kipindi cha leo na wana sababu kwamba ninasoma sijamaliza hiki na hiki kile. Kwa hiyo nafikiri hata kuja wakati ule wa mitihani kumtegemea Mungu ni kitu kizuri sana, pamoja na kwamba tunatakiwa tumtegemee wakati wote. Kwa hiyo nilipokuwa na wale wanafunzi ibada ya asubuhi, nikasema nafikiri siku hii ya leo mmeonyesha kumpenda Mungu kuliko vitu vyote. Kwa siku hii ya leo mmeonyesha kumpenda Mungu kuliko vitu vyote, kwa sababu kwa hofu ya mitihani ya siku hii ya leo msingekuja, lakini mmeanza kwa Mungu. Alafu mkitoka hapo mkafanya vitu vingine. Kwa hiyo nikasema hiyo ni ishara nzuri, nikiashiria kwamba mmempenda Mungu leo kuliko vitu vyote. Lakini sasa nikawaambia basi itakuwa vyema msimwache hapa, mtakapoondoka muende naye hata huko kwenye nini, kwenye mitihani, mkampe nafasi ya kwanza, mkampende yeye, kwa sababu mnapaswa kufanya hivyo. Mtakapokuwa mnachukua makaratasi yenu, kabla hamjafanya chochote, muweze kuomba. Naamini inawezekana kabisa katikati yetu wapo wanafunzi hapa ambao wanafanya mitihani kesho na wengine labda wanaendelea, huenda wapo, huenda wapo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kumpa Mungu nafasi ya kwanza, si tu siku ya mtihani, bali katika nyakati zote na katika mambo yote. Sasa nikaanza kujitafakari, kwa sababu lazima kuwe na kipimo, lazima kuwe na kipimo fulani kutoka labda 0 mpaka 10. Alafu nikaanza kujitafakari kwamba kwa jinsi ambavyo Mungu amenipenda vile sana, hata kumtoa mwana wake, tena mwana wake wa pekee, na tena mwana huyo kuja katika hali ya kudharauliwa na kuja katika hali ya laana. Maana neno la Mungu linasema katika Wagalatia kwamba angekwaye mtini amelaaniwa. Bwana Yesu akakubali kuingia katika laana ili mimi na wewe tubarikiwe. Huu upendo wa ajabu. Nilipokuwa na kwenda kwenye kile kipimo, sasa mimi je, nimefika kiwango gani katika kumpenda? Nikaona kabisa sivuki kwenye 4. Nikaona sivuki kwenye 4. Yaani kama ni mtihani basi inabidi nije supplementary. Tena hiyo ni ya bahati, labda ni disco, eh? Kwa sababu sijafika. Nikaona, nikatafakari. Nikasema kwa vile Mungu alivyotenda, kweli nafikiri neno hili lina maana sana leo kuliko vitu vyote. Ni kitu gani nimekiweka cha kwanza katika maisha yangu? Na baada ya kitu hicho, halafu kinafuata nini?